Nimeshakwambia dakika 10 wewe umerudi hapa nyumbani. Alafu wewe nitakutafuta. Oya, nishakumaki. Nishakuchora kwenye ramani ya kichwa yangu. Hebu tulieni, ondokeni na nyie nyumbani kwangu. Na unachukua chukua nini picha?
Wewe sogea, sogea huko.
Angalia wapi? Angalia kwa DOP. DOP akae mbele.
Zompa, naomba nitolee pochi yangu kwenye begi samani.
Kwenye begi ya huko.
Ya begi iko kwenye buti.
Ba dereva samani nafungua tena buti, dada akasema kuna pochi yake huko. Dereva. Tayari? Oh shit. Nifungue tu.
Yeah.
Ipo juu juu.
Eh.
Kipochi hiki ndo kipochi cha maokoto hiki.
Zompa pesa unatuua wewe. Unatuua wewe.
Sasa hapa tujibaneni tuenee huko.
Nashukuru sana.
Ya.
Okay.
Allahu akbar jamani.
Za Dubai nzuri. Vipi habari za Kabongo?
Hapa bwana alhamdulillah, kama unavyotuona tunapambana.
Yeah.
Tunapalangana na Tanzania yetu.
Ah,
Mimi nipo kwenye zawadi tu.
Ya
naona mvua zimeshamiri sasa, manake limeshuka hapo, naona mvua inashuka, nikasema eh.
mvua imepiga sana, na maana hata mimi mwenyewe kule nilichelewa kutoka Omboi kwa sababu ya hiyo mvua.
Okay.
Mvua imepiga.
Ila leo huko vipi?
Ah, hali ya hewa huko simple, iko normal, yeah.
Hamna mvua mvua.
Nasikia kuna joto sijui nini.
Yeah, joto lipo, joto ni kali sana.
Mpaka mtandio umeuvua, yani unatamani kupigwa na upepo wa huku kwanza.
Yani maanake nimemiss sana haya mambo ya upepo wa asili. Si unajua huku tunapata ile hewa yenyewe tofauti na kule ya.
Huku sisi tuna kitambaa cheupe, huko vipi?
Kule hapana, kule sisi tunaswali sana, si unajua?
Hamna mambo ya kula kula bata nini.
Kweli.
Hakuna kule hayo mambo kiukweli. Sijajua kwa watu wengine, lakini kwa mimi mazingira ambayo nipo nayo kule na nilipokuwa naishi ni hakuna hizo mambo.
Hakuna hizo mambo, lakini hapo umejaa taji, una mahera.
Yeah.
Jamani, dada yetu ana mahera. Oa noma.
Ni kawaida sana, yani sina hela hizo, ni kawaida bwana.
Ah we.
Basi hem turudi kwenye mada kwanza.
Kweli msije
Hem
Sasa sikia jamani,
mkanikaba.
turudi kwenye mada kwanza.
tutasahau mada.
Turudi kwenye mada kwanza.
Tumeongea masuala ya zawadi hapa. Tutasahau jambo. Dadangu, kwanza awali ya yote mimi na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu safari ni hatua, umefika salama, hapo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Yeah.
Lakini pili, uliweza kunidadavulia kutokana na jambo lako ambalo uko nalo kwenye simu, uliweza kunielezea kilichokuwa, lakini pia mtazamaji wetu ya vile vile naye pia ungemueleza kidogo ili aweze kujua, maana wengi watajifunza kupitia wewe.
Ndio.
Kwa hiyo ungeeleza tena jambo gani ambalo ulikutana nalo, situation ipi na ipi, mlianzia wapi mpaka jambo hapa lilipofikia, kidogo kwa kifupi ili tujue, ya mtazamaji wetu aweze kuelewa kwamba jambo limekaeje.
Ah, kwa situation jinsi ilivyo Zompa, kama nilivyokupigia simu nikakueleza, niko na huyu boyfriend wangu kwa muda mrefu sasa, kama ni muda mrefu actually, sasa ni kama miaka 4. Kwa hiyo na ni
Mimi ya mingi mingi sana. Aha.
miaka 4, na nilikutana naye mtandaoni. Tulipokutana mtandaoni, mimi nilikuwa niko Dubai, yeye yuko Tanzania, na baadaye nikapata nafasi ya kurudi Tanzania kuja kukutana naye.
Ndio.
Sasa nilikuja kukutana naye,
Ndio ambao ndio uliniambia mwaka juzi sijui.
yes, mwaka juzi ile nilipokuambia, yes.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokutana naye nikakuta ni mtu ambaye anaishi kwa rafiki yake, yeye hana sehemu ya kuishi.
Ndio.
Nikaona yale mazingira anaishi sio mazingira mazuri, na nikiangalia ni mtu ambaye ananipenda, ananijali na ni mtu poa kwa kweli, ni mtu ambaye anapenda dini na nini. Nikaona ni mtu tu ambaye hana shida.
Ndio.
Kwanza turudi kwanza. Wewe ulimwamini vipi mpaka uko Dubai, yeye uko Tanzania, umekutana mtandaoni, bado tena umerudi, umemtafuta, muonane. Wewe umemwamini amini vipi yeye?
Okay. Nilimwamini kwa sababu mimi naamini, sijajua mimi binafsi naamini kwenye mitandao tunakutana na watu ambao ndo wale wale ambao tunaweza tukakutana nao physical. Yaani mtu ambaye unaweza kukutana naye ukiwa unatembea ndio yule yule unakutana naye mtandaoni. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye labda natazama mitandao kwa namna hiyo. Kwa hiyo niliamini kwamba ninavyowasiliana naye mtandaoni atakuwa ni mtu tu mzuri ambaye ni mtu tu ambaye kama ningekutana naye wapi barabarani. Kwa hiyo na wakati tukiwasiliana pia yale mawasiliano yangu mimi na yeye yaliweza kunifanya nizidi kumwamini zaidi kutokana na jinsi ambavyo alikuwa ananihandle Tunavyozungumza, anavyo respondi, ndivyo ambavyo nilikuwa inanifanya mimi nione kwamba yeye ni mtu ambaye ni mtu serious kwangu na ni mtu mzuri ambaye hana shida.
Brother, sorry, kuna jambo nilikuwa nalifanya. Wasikia sana nini? Njoo tukutane nani Riverside, Riverside chap chap. Mara kuna jambo la dada hapa nilikuwa nalifanya. Tukutane Riverside.
Kwa hiyo baada ya kuja mimi kutoka Dubai kufika Tanzania, nikaona kwamba huyu mtu ana maisha magumu sana, nikaona sio mbaya, acha nimsaidie.
Ya, sasa hivi hapa. Haya.
So ikabidi kwanza nirudi na ni kwanza nilimpangishia chumba. Yes, nikampangishia chumba, nikanunua na baadhi ya furniture nikaweka, then nikaondoka. Na yeye akawa ametafuta sasa kazi, akawa anafanya kazi ya bodaboda.
Hiyo bodaboda kwamba ulimnunulia au bodaboda alipata tu bosi?
Hapana, ile bodaboda alikuwa anafanya ni bodaboda ya bosi wake. Yes. Kwa hiyo mimi nikaa niko Dubai, mawasiliano yaliendelea vizuri. Mwaka juzi sasa hiyo. Mawasiliano yako vizuri sana na ghafla mwezi wa pili bosi wake alimnyang'anya ile bodaboda aliyokuwa anafanyia kazi, akanipigia simu akaniambia, unajua mimi mambo yangu hayako sawa, bosi kaninyang'anya bodaboda sijui nini. Nikasema okay, yule ni mpenzi wangu unajua na tumesaidiana kwenye mambo mengi, pia mwenyewe ananishauri kuna baadhi ya vitu. Kwa nikaona sio mbaya, kana ananiomba sapoti nimsaidie, nimnunulie bodaboda. Mimi nikaona sio mbaya kwa sababu kidogo at least nina nafasi naweza nikajipiga piga nikamnunulia. Kweli nikajipiga piga huku na huku, nikasema ngoja nimnunulie mwezi wa pili sasa hiyo. Nikawa nimemnunulia nini? Bodaboda mwezi wa pili mwaka huu
Mwaka huu 2025.
na 25 hiyo. Kwa hiyo nikawa nimemnunulia ile bodaboda. So baada ya kununulia bodaboda yule bwana akawa anafanya vizuri na nini, tunawasiliana na plani yangu ilikuwa baada ya kununua bodaboda nije ni tufanye mpango tununue kiwanja, nitaka ambavyo sasa hivi ninaporudi hivi tuje tununue kiwanja. Lakini sasa changamoto ni kwamba baada ya kununulia ile bodaboda mwenzangu ni kama sasa hivi sasa amechange, na kubadilika kwake nimekuja kupaona kama mwezi wa 4 hapa, baada ya kumpigia simu mimi kwamba ninataka nirudi Tanzania.
Ndio.
Akaniambia sasa kwa nini unarudi, mbona ghafla? Nikamwambia lakini mimi narudi, nataka nije nikae hapo kwako, nafikia hapo kwako, sio enda nyumbani, maana mimi naishi Kigamboni Naishi kule, hata familia nimewambia sitofikia huko, nitafikia kwa boyfriend wangu.
Kigamboni unakaa na nani?
Nakaa na familia actually, wazazi. Yeah.
Okay. Wewe ni mtoto ngapi?
Mimi ni mtoto wa 6 kwetu. Yeah.
Ehe, tuendelee.
Kwa hiyo nikawa nimemwambia nataka nije nikae wapi? Hapo kwako, hapo Riverside. Akaniambia hapana, kwa nini uje ukae hapa? Kwa nini usiende kwanza nyumbani alafu tufanye mipango utarudi kukaa na mimi? Nikamwambia tufanye mipango gani?
Halo.
Kwa nini tu tusikae moja kwa moja?
Naja natokea airport, tukutane Riverside pale, naomba uje Riverside au nikikaribia nitakwambia uchukue pikipiki.
Kwani kuna tatizo gani? Mimi si ni mpenzi wako na wewe uko peke yako, kwani kuna shida gani? Akaniambia hamna, unajua kuna vitu mimi nataka nisafiri. Nikamwambia kwa nini usafiri? Sinakuja basi nisubiri nitakapofika, alafu tukishakata siku mbili utasafiri.
Riverside, Riverside. Riverside ya Ubungo.
Akasema haiwezekani, haiwezekani, mimi siwezi kusubiri maana nina haraka sana na mambo yangu sijui nini.
Sasa location.
Nikasema it's fine. Tukawa tunabishana sasa, tukiwa kwenye kubishana nikashangaa tu mwenzangu ghafla ameniblock.
Eh.
Kwa hiyo baada ya kuniblock vile nikaona sasa kwa nini aniblock yani, na ni mtu ambaye tumefanya vitu vingi, tumepanga mambo mengi sana kama watu ambao tuko kwenye mahusiano serious, na kiukweli tulikuwa tuna mipango mpaka ya kufunga ndoa, na kama nilivyosema kwamba tulikuwa tuna mpango wa kununua kiwanja, lakini ghafla ameniblock. So nikaona nimtafute Zompa. So nikaonekana nimekutafuta kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikifuatilia challenge zako kwa muda mrefu na nikaona unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo baada ya kumtafuta tukawasiliana, nikamwambia ninarudi leo, ambapo tukakubaliana na Zompa nipokee airport, then anisaidie kunisindikiza twende kwa huyo mpenzi wangu ili tukaweze kujua ni nini ambacho kinaendelea.
Kinamweka bui, kinamweka bize.
Yes, yani nini kinamfanya busy mpaka ni block, kwa nini anaficha ficha vitu? Unajua bora hata angeniambia kwamba sikutaki ningemuelewa, lakini sasa kwa nini hataki kunifungukia kwamba unajua asikwambie mtu Zompa inauma.
Yeah.
Yani unaweza ukaona kwamba labda ni kitu tu cha kawaida, lakini mimi naumia kwa sababu ninajua nimewekeza kiasi gani kwa yule mpenzi wangu, unajua eh?
Ah,
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kama mwanamke naumia kwa sababu nimejitahidi sana kufight a lot kwa ajili ya kuona mahusiano yetu yanaenda mbali, lakini
ndio.
Kweli.
Pole sana, pole sana, pole.
asante, lakini ndio hivyo, huwezi kumlazimisha mtu akuthamini kama unavyomthamini wewe.
Lakini nimeumia sana.
Pole.
Kiukweli Zompa sasa naona kwa sababu gani, yani ni kwa nini uko upande sana wa sister, lakini sister kweli anapitia wakati mgumu sana.
Pole.
Sisi kuna muda wanaume tunakuwa sana tunazingua sana, kwa sababu unakuta mwanamke anatumia muda mwingi, ana invest kwako, anafanya vitu vingi, lakini tunavyowalipa tunawalipa tofauti sana.
Ni kweli.
Japo pia kuna wanaume pia wanatupitia situation ya sister, lakini hii kitu tuisimamie, tuangalie
Yaani kwa maelezo ya dada tokea mwanzoni, situation kwake ni yani hili sio jambo dogo. Ni jambo kubwa kwa sababu wamegharamika sana. Kama unavyosema pikipiki milioni 3 bro.
Tatu na laki zake, yeah.
Unasoma? Na baada ya hapo si malumlum, si mavitu vitu vya ndani. Yaani dada ameshatumia hela nyingi, si chini ya milioni 5.
Fani nini?
Si chini ya milioni 5, milioni 6, maana kashamtumia tumia sana hela.
Milioni 6 inakata. Plus kodi plus kila kitu ni milioni 6 inakata.
Yaani mtu ana fight huko afu M6.
Kweli.
Laza kama angeamua.
Sasa ni hiyo, ni pesa nyingi sana nimetumia, zaidi ya milioni 6.
Yaani hela ni bora hata akamtumia, bora akamtumia hata mama yake, akamtumia hata mama yake, baba yake.
Hela kama hiyo angempata bi mkubwa nyumbani au angefanya
Yeah,
Ningeshukuru sana.
chochote, angempata mama, angefanya yani nyumbani angeshafungua biashara yote kubwa angefanya. Oh, ni hela nyingi.
Yeah.
Inauma.
sana.
Dadangu pole sana.
Asante, lakini siwezi kujua ni nini ambacho kina, pengine labda naye ana matatizo, huwezi jua yeye binadamu.
Pole sana.
Lakini kinachonipa wasiwasi, kwa nini ani block? Lakini huwezi jua labda amepatwa na changamoto gani, pengine labda simu yake imeibiwa, labda mtu akablock namba. Yaani hapo ndo sijaelewa.
Kwa jamani,
Hapa kwenye swala la ku ngoja. Samahani, nipe hiyo namba yake. Ni kitu ambacho nilikuwa na nige namba yake mimi nijaribu kuipiga.
Okay.
Sidhani kama itakuwa simu imeibiwa.
yani hapa Watanzania twende na swali moja kwamba je, wewe unahisi huyo jamaa anafanya nini huko?
Sidhani.
Au wewe unahisi kwamba jamani nini ambacho kinamweka busy? Aidha kamchoka mchumba au aidha chochote ambacho ni sijui nini kinaendelea.
Ngoja, subiri kwanza. Halo, nitakustua na maana mimi kuna jambo nalifanya hapa na shoot.
Lakini tuache nalo swali mpaka tufike. Hem, jaribu uchanganue mwenyewe kama mtazamaji, unahisi nini ndani yake?
Naam?
Vaa viatu vya mshikaji, vaa viatu vya dada yangu hapa, alafu tuone ni nani ambaye yuko sahihi na nani ambaye anazingua.
Karibia bana kustua na shoot hapa. Naam?
Kwa upande wetu sisi bado hatujajua anayezingua kwa sababu tuko katikati.
Nakustua.
Sisi ni wasuluhishaji tu, na sisi ni watu fulani ambaye tunataka mambo yote yawe sawa. Tunatoa haki kwa dada, tunaenda kutoa haki kwa kaka.
Sawa, subiri.
Nani mwenye makosa tuwapatanishe. Mwanangu Zompa, ni jambo la moto mwanangu.
Niandikie tena namba samani. Jambo kubwa afu mwenyewe hapa mwanangu na watu wanatumia message za ajabu wazidi kunichanganya kichwa tu. Na kwa tulimaliza dada, jambo la dada kwanza.
Mimi nachoka kwa kweli.
Kwa jaribu kupiga namba ya mshikaji tuone kama inaita. Jamani, kwa tupige namba ya mshikaji kwanza, tuone je inaita. Bwana namba inaita. Inakuwa ni kate kabla hajapo. Kapokea kabisa. Namba inaita na amepokea kabisa.
Haja block, hajaibiwa simu.
Hajaibiwa simu. Namba si ndio hii?
Hajaibiwa simu. Yaani kama mama zako kaibiwa simu, hajaibiwa simu.
Si ndio hii?
Ndio hiyo hiyo nilokupa.
Namba imeita na amepokea.
Mimi pale nilipoipigia ameblock.
Sasa hapa si atanipigia. Ila siwezi kuongea naye chochote.
Kwa sasa hivi uongo.
Ya, watu mfanye tu hiyo,
Yeah,
Anashtuka.
twende kwanza ehe.
tusiongee naye, tumfanyie surprise.
Uso unapafahamu.
Napafahamu mpaka kwake.
Ila sasa changamoto ni kwamba labda tukifika tukute amehama. Hiyo ndio itakuwa mtihani.
Akiama sasa kuna noma.
Maana si muda mrefu sana.
Hamna
Ni muda mrefu sasa hivi, ni muda mrefu sana.
rafiki yake yote unamjua ni yupo karibu, mtu wako karibu, labda tangu umekuwa naye kwenye mahusiano miaka yote mitatu hiyo simu.
Ya, labda kama alishakutambulisha kwa rafiki yake yote ama ndugu yake yote.
Ya, kuna yule rafiki yake ambaye alikuwa anakaa naye. Ya, ndo mtu ambaye namfahamu peke yake.
Ndugu yake.
Yeye namba yake ulikuwa unayo au namba yake una unamfahamu tu lakini una mahusiano naye.
Sina mawasiliano naye kiukweli.
Huwezi kuwa na rafiki na mawasiliano na shemeji wewe Zompa, wewe acha mambo yako bwana.
Ni kweli. Na mshikaji aligadi mambo asiwe mengi.
Ah, mshikaji aligadi. Mshikaji mtaalamu sema.
Halo.
Mshikaji kagadi.
Sema mwanangu inauma sana mwanangu. Sasa nikimwangalia dada yangu, sisemi kwa ubaya jamani.
Dada ubaya hana.
Langu mashallah Mwenyezi Mungu amemjalia dada wa watu na kama hivyo ana fight.
Ubaya hana, ubaya hana.
Sasa shida ni nini? Yaani najaribu kumtafakari mshikaji ni kitu gani?
Dada ubaya hana. Dada anajistiri, dada ubaya hana bwana.
Yaani najaribu kutafakari kwamba ni nini shida mpaka anatiwa block. Maana mtu akikublock maana yake amekutafsiri kwamba wewe ni msumbufu.
Ngeusho.
Ya, yaani maana yake yani
Au maneno lolote ambayo ulimwambia labda kwenye conversation zenu kwenye mnachati hapa, huo ugomvi kama kuna neno ambalo ulitamkia likamkera.
hamjawahi kugombana, yani ugomvi wote dadangu.
Yaani hatujawahi kugombana kufikia hatua mpaka nikaweza kumtamkia neno gumu. Hatujawahi. Mara zote hata tukitofautiana, nimekuwa ni mtu ambaye najaribu yaani mtu ambaye ana hasira sana.
Kwa hiyo mimi huwa najitahidi kum calm down, kumplease, namwambia tu sorry, naomba usiwe na hasira, tukae chini tulizungumze hili. So kitu ambacho kinaweza kikatufanya tukaachana. Unajua changamoto huwa zipo kwenye mahusiano, lakini sikuwahi kumwambia kitu kibaya, sikuwahi kumwambia kitu kibaya chochote, sina kumbukumbu hiyo kabisa.
Wewe na yeye ni mtu gani ambaye kikitokea tatizo lolote basi ndo anakuwa wa kwanza kumwomba mwenzake samahani, kumwambia bwana mume wangu au bwana mke wangu nisamehe, ni nani?
Tunapokuwa tumekwaruzana mara nyingi sana mimi ndo huwa namwambia nisamehe.
Hata kama umekosea au yani kwamba yeye akikosea yeye au akikosea nani nani hivyo, ni kwamba jambo
Yaani hata kama kosa ni la kwake, labda mshikaji ndo amekukosea. Kwa hiyo wewe ndo unaanza kuomba samahani.
unamwambia kwamba basi yaishe,
Yeah, mimi ndo huwa naomba msamaha mara nyingi sana.
kumwambia kwamba baby basi naomba yaishe.
Yeye alishawahi kukuomba msamaha, labda imetokea jambo si labda yeye ndo amezingua, ishawahi kutokea sio hapa akakwambia samahani si nani yaishe.
Hapana, yani ule ni mjeuri jeuri fulani hivi, lakini yani sio mtu ambaye hakujishusha. Mimi nilichukulia tu ile ni kama weakness yake yuko nayo, so nikachukulia kwamba taratibu atakuwa anabadilika na naweza labda nikamsaidia mimi mwenyewe kubadilika. Ninaamini kabisa nikikaa naye kama sasa hivi tukienda kama hivi tukimkuta pale geto kwake kama yupo, tunaweza tuka solve then tukaanza kuishi. Hata kama nikiishi naye naweza kumbadilisha. Mi naamini kabisa, lakini sio mtu ambaye yeye anaweza kuniomba msamaha. Yaani huwa
Kwanza wewe uoga unatumia njia gani kumwomba msamaha? Wewe tu unamwambia bwana okay basi fulani naomba nisamehe. Kuna wewe unamwambiaga hivyo? Wewe unatumia njia gani?
hapana, hapana. Mi huwa namwambia maneno mazuri sana, mara nyingi sana huwa namwambia, mi napenda kumuita baby, eh. So huwa namwambia baby, I'm sorry, nimekosea, mi binadamu, nimeteleza. Hata kama yeye amekosea, namwambia baby, samahani, hata kama ulinikosea nisamee pia kwa kupanic, labda unakuta yeye alikosea, mi nikapanic.
Ah, okay.
Kwa hiyo nitamwambia baby sorry kwa sababu mi nilipanic, basi calm down. Yeah.
Jamaa pendeki bwana Zompa, jamaa pendeki.
Kwa yani mimi kwa namna ambavyo bidada aliweza kunielezea tokea mwanzoni situation ya msela na nini, jinsi alivyokuwa anampambania, kweli mshikaji apendeki.
Jamaa pendeki bwana.
Yaani mshikaji apendeki kwa sababu yani hajawahi kuwa mpole kwa bidada. Chanzo moja sometime moja sisi wanaume, yani mwanaume akiwa amempenda sana demu anamtengenezea ile hali ya kama kwa kumhofia fulani. Hata kama kuna jambo baya anataka kulifanya na kwa kama na uoga.
Yaani wewe unahudumiwa mwanangu, unaleta miausho kweli? Unahudumiwa kwa mjeuri?
Umeona sasa mtu anakupambania ndugu yangu, pikipiki anakununulia, bado unamvimbia.
Mimi nikihudumiwa yani automatically, yani nikihudumiwa tu kaka Zompa sasa hivi nahudumiwa sasa hivi.
Chembe ya upendo.
Mimi mwanangu mimi ukirudi kazini na kuchukua na kunawisha miguu na fanyaje na kubeba na kupeleka mgongoni na kuogesha.
Stewart ajipakulia minyama sasa.
Maisha magumu kaka, maisha magumu.
Au sio?
Maisha magumu. Wewe fikiria.
Hapo kazi yake mshikaji ingekuwa ni kupiga nondo, mazoezi, manini, apate zile nguvu za kumbeba dada sana mwili.
Wewe sasa hivi tufanye content ndo tule.
Mshikaji kwanza kidali, maana Stewart alikuwa anauliza mwamba kidali.
Yeah. Tufanye content ndo tule. Yaani mambo gani ndugu yangu?
Tufanye content ndio tule.
Ndo tule. Sasa bwana mchumba tu afanye kazi si tule.
Amini mwako kuna watu hawana shukrani, hawana shukrani, hawana shukrani.
Jamaa kidari.
Dadangu tunajitahidi kidogo kukuchangamsha, uondokane na huo unyonge dadangu, uenjoy.
We enjoy, we enjoy.
Kwa sababu wewe sio wa kwanza dadangu, wewe sio wa kwanza.
Jamaa.
Kuna mdada mwingine na Mzanzibari sijui alinicheki. Naye pia alikutwa na jambo kubwa. Unansoma. Kuna mwenzako ukashampigwa kiwanja huko. Unansoma. Kwa hiyo sio peke yako. Dubai.
Upo mwenyewe Dobenga.
Wanadada Dubenga, yaani wanadada Dubenga matatizo yao huwa yanafananaga.
Dobenga nauli.
Na hakuna mdada wa Dubenga ambaye tatizo lake linakuwa ni dogo.
Dobenga hata nauli
Yaani lazima atakuwa analalamika tu. Unajua hela zikiwepo nyingi lazima uzitumie.
Ila wewe unaonekana kabisa kwamba hela unazo lakini ulikosa furaha.
Wewe ni Mtanzania, si ndio? Na huku ndo Bongo ndo nyumbani kwenu.
Yeah, mimi huku ni
Huo moyo labda wa kumhudumia mwanaume, kumpa kiasi kingi cha pesa, ulikuwa nao kabla hujaondoka ama ulivyoondoka baada ya kuzishika ndio ukawa na huo moyo? Maana kuna dada ya kibongo, mimi simpi mwanaume wangu hata 100. Yaani wale wanawake zetu wa kibongo hawaongi, wanawake wa Kitanzania hawaongi.
Kweli. Kweli.
Yaani atoi hela.
Kweli.
Sasa nataka nijue wewe moyo huo umetoka nao hapa, ulikuwa nao kwamba hivyo hivyo unaweza kumhudumia mwanaume wako, ama baada ya kufika huko ndio umekuwa na huo moyo?
unajua kwanza mimi nimelelewa kwenye misingi ya dini na ninaheshimu sana misingi ya dini, na nadhani Kumhudumia mwanaume sio kumhudumia mwanaume bali kusaidiana. Mimi naamini kwenye mahusiano kuna kusaidiana, eh? Sio kumhudumia mwanaume. Mimi sihudumii mwanaume bali namsaidia mpenzi wangu. Ikiwa na changamoto namsaidia, lakini na nikiamini kwamba kesho akifanikiwa atanisaidia pia.
Kweli.
Kwa hiyo mimi sikuwa namsaidia mpenzi wangu kama namhudumia, no. Mimi nilikuwa nafanya kama namsaidia ili afanikiwe, kwa sababu akifanikiwa yeye tumefanikiwa sisi wote.
Wote. Ndio kweli.
Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kama kweli yeye ni binadamu pia anaelewa jinsi ambavyo mtu anapambana kuweza kupata pesa. Anaweza akaguswa na akaelewa kwamba nilikuwa nafanya kitu ambacho ni kikubwa sana kwenye maisha yake, na tunaweza tukakaa chini. Naamini mimi nikikutana naye tutasolve tu hiki kitu. Mimi naamini mpenzi wangu akiniona
Anakupenda.
ananipenda. Mimi naamini ananipenda sana.
Ah, vizuri bwana, unajua wapenda nao sometime moja wanajuana wenyewe. Ndio maana kesi ya mapenzi usiingilie sana.
Unaweza katia neno hapo.
Ya unaingia kidogo. Mimi siwezi kutia neno. Ah, sitaki kutia neno ndugu yangu. Yeye mwenyewe amesema anajiamini. Pengine mchizi labda tukikutana naye anaweza akakunjua nafsi labda kwa sababu ilikuwa hajakuona na nini muda mrefu, akaamini wewe uko mbali.
Kweli. Kwa mapenzi ambayo yanapunguaga.
Mapenzi ambayo huwa anapunguaga kweli. Na ndio inakuwaga hivyo mara nyingi.
Ila kuona kama umeshakuja mzigo umeng'aa hivyo. Ah, tunawacha muda ndani, sio tunaondoka. Mi zawadi tu.
Hata hapo itakuwa pambe. Dada yangu, kama tumefika pale mshikaji katupokea kiroho safi bana, poa mama mtu tusameheane aishi, uko tayari kumsamehe, ndio hivyo?
Mi zawadi tu.
Mimi nampenda, niko tayari kumsamehe.
Ukiona naye una swali gani? Yaani swali moja tu la kumuuliza, ni swali moja tu, moja tu kali, yani usema ile yani lazima nimuulize swali gani?
Swali ambalo natamani kumuuliza, kwa nini ameniblock?
Hilo tu.
Ya, ndo swali kubwa, yani kwa nini kaniblock? Ndo kitu ambacho kinaniumiza kwenye moyo wangu kwamba kwa nini aniblock, kwa nini okay, hata kama ana changamoto, kwa nini asingetafuta hata simu nyingine anijulishe? Yani ndo kitu ambacho naumia.
Na sio changamoto, au tumeipiga simu imeita hapa na kapokea.
Yaani mimi sitaki kuamini kama kweli yani.
Kwa Tanzania ndio umetoka Dubai tunakuja Bongo, na kwa nini umeniblock? Yaani hilo tu.
Ya why bidada amekuwa blocked kwa msela?
Kwa nini umeniblock?
Ndio swala ambalo bidada anataka kwenda kulijua kwa mshikaji kwamba kwa nini yeye ameblokiwa.
Kabisa. Tunatoka Dubai, Dubai mbali Zompa.
Yaani kwa nini ameblokiwa? Ametoka Dubai dada yangu, amefight, amenunua pikipiki, bado ameonyesha mahaba mengi, amenunua furniture za ndani, lakini bado amekuwa blocked.
Tunarudi na tunakuja swali.
Mwanetu apewe nini? Mimi sijui mshikaji ana kichwa gani. Twende tukamuone huko jamani, si neno.
Usitie neno Zompa, usitie neno, usitie neno.
Kwa sababu ni shemeji yetu, siwezi kutia neno.
Naona kabisa yanakushinda.
Ni shemeji, si neno.
Moyo unakushinda.
Ni shemeji, na dada akasema yuko tayari kumsamehe kama mshikaji atatoa sababu ambayo inaeleweka, anamsamehe kwa sababu anampenda, si ndio hivyo?
Usitie neno. Kweli, kweli.
Mimi siwezi kutia neno baya kwa shemeji bwana.
Mimi naamini kabisa mpenzi wangu ananipenda, na nadhani ni umbali tu labda ndo ulikuwa unaleta hizi kashikashi.
Contradiction. Yeah.
Lakini mi naamini akiniona kabisa hivi bebi wangu hapo atakuwa yuko happy. Na kama kiukweli,
Ona mchumba anavyoongea, baby wangu. Ona mchumba anavyoongea.
Dada anaonyesha mahaba yote. Yaani mimi nachojiuliza kichwani.
Oya, mshikaji.
Kwanza hapa namezuka kumuona msela. Kwamba msela anafananiaje na kwamba mwamba mpaka anavimba kiasi hiki ukoje?
Mwanangu. Mimi naamini tu baby wangu. Ah, mimi sitaki bwana Zompa, mimi sitaki bwana.
Aro shemeji, sitaki kumsema vibaya shemeji kwa sababu bado anapendwa.
Zompa mimi sitaki bwana.
Yaani ungesema umpendi uweze kumsamehe tungemkanyagia hapa.
Jamaa anapendwa. Ningesikia yule mbwa kaniblock nini?
Lakini anamuita baby bado.
Ah.
Jamani dadangu ameblokiwa lakini bado anamuita baby.
Yaani hapa sasa ungesema bwana, angesema naenda kuchukua pikipiki yangu.
Lakini bado anasema nampenda. Dadangu una kiti. Ah, jamani tumefika Riverside na hapa nafikiri ndo tumekaribia. Si ndio eneo ndio ile?
yani hapa panaitwa mtaa wa Jones Corner.
Unapahitaji hapa?
Jones Corner. Jamani tuko Riverside Jones Corner na tumefika. Kwa ina maana hapa tukishuka moja kwa moja tunaenda kwenye tukio.
Yeah, tunaenda moja kwa moja.
Sasa kwa maelezo ya bidhaa jamani tumefika kodi. Kameramani hapo anza kushuka.
Kumbe mwanangu Riverside ni kubwa. Ah, Mungu wangu wewe. Hii weka nyuma.
Wewe unataka begi la zawadi utalibeba wewe hiyo.
Ah, kaka. Hamna shida.
Ah, huko mwanangu tunaweza tukachelewa dereva.
Tutoke kabisa na begi.
Hamna namba sasa. Wewe umesema unataka zawadi? Jamani mvua, mvua.
Mimi na kwangu begi tu.
Kuna mvua.
Wewe umesema unataka zawadi. Zawadi si zitaloa, wala ngoja nimlipe Bolt.
Mimi kwangu begi tu.
Mwanangu shilingi ngapi? Ah, dereva lola kama
Na mvua hiyo.
shilingi ngapi? Ah, jamani dada umekuja na baraka, si ndio tuseme baraka?
Yeah,
Mara mvua.
Hello.
ni full mvua.
Hebu ngoja nishikie hivi.
Ndio begi zito.
Nishikie nifunge mic kwanza. Nishikie au ni bane bane hapa.
Mike si bani sisi tumpe dada.
Dada anaweza kaitupa tu kuna mambo si mambo.
Jamani tumefika na mvua.
Mbona
Begi zito begi. Umetia nini? Acha kutoa soka uzito. Asante muone ili uonekane umeteseka sana upewe zawadi.
Minyama. Minyama.
Yaani unajipakulia minyama uonekane umeteseka sana upewe zawadi. Wapi dada?
Ngoja kuna minyama humu. Wapi dada yangu? Mbele tunanyosha huku.
Tunyoshe.
Tunanyosha.
Dada anafika kwa boyfriend na mvua. Jamani wapi?
Hapo nikateleza.
Tupite hivi hivi au kote tunafika?
Tupitie hapo shortcut.
Shortcut.
Yeah.
Ah! Jamani. Na hii mvua tusije tukamkuta mtu kakumpatia huko. Dada sorry. Hey, mida mibaya hii.
Ukiwa huko.
Hamisi, hii mida mibaya Hamisi. Tunafika na mvua hivi. Mama yangu, mimi sitaki jamani. Watu mtu kablokiwa, afu tunafika na mvua. Yuko na mtu kakumbatiwa huko. Unasikia Hamisi? Na nasikia pakulia minyama baadaye akajielezee. Kwa hiyo unajua mimi ndio yule nilobeba lile begi Zompa alikuwa anatembea tu.
Ni huko dadangu, ni huku.
Hapo start najua dua yake ni mshikaji kwamba tukute amealia.
Huku.
Ndio huko.
Basi tukaenda.
Dadangu angalau usiteleze maana viatu vyako. Maana wewe tajiri leo, hutaki kuumia bwana. Ehe, kulia kushoto.
Wapi?
Huko. Ndio umemtafutia huku chumba. Umemleta mbali mwenzako. Ili michepuko ipate shida kufika.
Bado tunanyosha huku tunaingia huku.
Tunanyoosha tumefika.
Eti mwanangu hilo anashangaa. Chumba gani mwanangu?
Ndio tuonyeshe mlango sasa.
Chumba gani?
Sasa useme chumba gani kama kahama.
Upi huu? Umeshafika. Ngoja bwana.
Ni chumba hiki. Sasa tusaidie kugonga maana ndio mwenyeji.
Kidogo ningegonga hapa.
Naogopa jamani mvua hizi mwenzenu. Hodi. Asante. Saizi.
Safi, shikamoo.
mambo.
Marahaba, mambo. Uko poa? Hapo ndo unakaa hapa sijui masi ndo yani mwenyeji tumemkuta. Mwenyeji ndo yeye.
Yupo.
Sasa sisi ni wageni wake hapo. Sasa sija kukaribisha tupite sijui.
Basi.
Ngombe kuna wageni wako bwana hapa, tukaribishe ndani sijui.
Oh, hapa kivumbi leo, kivumbi. Kaitwa dada au jamaa kama.
Vitu ndo hivyo. Dada habari?
Safi, karibuni.
Mambo.
Samahani. Za hapa.
Safi, habari ya nini?
Ah, salama. Samahani dadangu bwana. Bwana unashangaa wageni. Hapa ndo kwa nani yani? Mshikaji nani?
Abdi.
Hapa ndo kwa Abdi eti.
Ndio.
Ndo hapa. Sasa sisi hapa dada ni wageni wake. Si unaweza kutukaribisha ndani hapa tuongee kidogo.
Kwema.
Kwema usijali, kwema kabisa.
Kwema, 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 kwema kabisa.
Yaani kwema kabisa.
Karibuni.
Asante.